Mbona huyu aenda nawa?
Basi ndanawa tu.
Debu nikutilia mai pale debu busubuhi.
Ndanawa. Ni baridi ile mai iko baridi. Mai iko baridi saa hii.
Sasa mwili kwa sikia eh.
Basi mwili hakuna.
Inakatala.
Basi ba. Mungu tu atasaidia me basi mateso kisa kuwa mingi no mtu anaanza tu désespéré na hakuna chitu chenye chitakuwa. Mateso lisa kuwa mingi.
Pole pole.
Ehe. Ulisa nipatia mai kandini nawe saa hii unanitilia mai pale. Sasa naona nadhani niko mtu mzima wakati nilikuwa sawa mbele.
Unge nao ngujo kama nasikia hata kanguvu kanaingia. Kama ika baridi kanapatia mtu ka force kanarudia mumwili.
Nguvu tu na ilikuwa kama nguvu ilikuwa. Nero mtu tu anawaka tu basi bo.
Eh, mzuri, karibu papa.
Habari mama. Leo papa amesikia umwa wote kajua inje.
Aha, iko kana naota paka juu.
Pole pole. Nani papa kase?
Ya.
Mwili endeka modele kani wa.
Mwili iko tu hapa tu na udhaifu yake mingi basi. Hakuna cha kufanya baba.
Basi nao lisha kauka, lisha kwa sababu nilimeza sashe.
Basi.
Mwili yote nakimbia.
Shida ni za mingi baba, kandi kama mtu anafikia kuchungo cha kuikolima mai balintilia pa image depuis mbele, kandi niende ninao ndatosha nguvu wapi baba?
Utaitosha wapi papa? Mwili nakatala.
Basi mwili shakuwa.
Tena hii ni mateso hii nani papa kase.
Basi. Nikusaidiana.
Mimi kutapika ilishakata kwanja wala.
Tapika iko inapunguka wakati mmoja natapika na ingine wakati tu najisikia tu nausea, lakini sitatapika. Nakosa kama ni vitu gani. Unafanya mzuri kufika hapa. Na kama unafika hapa, wewe ndio mrafiki yangu wenyewe, mimi naishi na wewe hapa siku za mingi. Gisi nilisa za ufika ni wewe peke kabisa umeniona na sia kwambia tu nasema kandinisa Isa. Basi kujiona tu mimi naangalia kama siko tena. Nilikuwa kulopitali, wa muganga kandi wakinipima bo. Wanasema bo niko na kasere.
Njo venye uko na gonjwa vile.
Kasere baba.
Oh.
Basi hapa niko naona tu niko tu munjia ya kupanda bisi. Mimi niambiwa mwamba mwamba zu hakuna chingine cha kufanya, wapi dawa gani si akunywa.
Wewe uko kuparikingi, hakuna tena ya kusema wao wasukule gari wala nini wala.
Tayari. Sasa baba, ndio neno yenyewe nilikuwa sema nikwambie. Kandi unaangalia mimi nikala hapa nilisa isi na mkali wa miaka mingi. Ananivumilia musida na raha.
Okay.
Na wanasemaka mwanamke akuvumilia musida na raha neronzo wako ule. Hivi alinivumilia musida na raha, na kama Mungu anaweza penda kusema nipande bisi nero siwezi muacha abakie hivi hivi tu neko anahangaika. Ile ni na sitafika fasi kwenye ndaendea kabisa, bisi itakuwa tunakatia tu munjia.
Karibia na kwa na nje.
Ndiyo, juu hakuna chenye nimefanya kutesa bibi yangu mkali wa mimi na mutesa, siwezi penda nimutese. Njoo nilikuwa nasema baba bo. Kama mimi naweza kusema wewe njoo, mimi naweza mkuachia kwa msa ubakiane naye kandimie, kama mimi naweza kufa ile ni iko sawa vile héritage na mimi nasema wewe njoo mimi naachia ubakiane na mkali wa.
Manake ni kusema mrefe minjo unaachia bibi yako kama heritage. Mimi nabakia na heritage ya bibi yako papa.
Basi mimi nakuachia ile mwando na wewe uweze kuliki juu mimi nasema bibi yangu kandi nikimwacha fasi nyingine anaweza teseka pia, na weye unaweza kuwa namsaidia kukuwa nachunga wale watoto wenyewe tu na wenyewe niko naye nao.
Wala.
Lakini sheri na wewe batu wanapangaka basi njo vya yeye.
Hapana, basi hivi nianze panga.
Eh?
Kuko vitu venye yombaki kwanza panga kwanza ambia mwanamke.
Ah.
Unasikia mkali?
Bagabe unafaka mimi binanishangaza.
Hapana. Kama mimi nasema mimi nakuachia ubakiane na papa Rugwagwa. Maana yake nilisa angalia mbali. Wao nisinde kuona mbali.
Mbona anapaswa decide wala kama ananipenda wala hanipendi.
Basi ni vya kupendana. Eh?
Bo mwandu mwenye nao naiwaka giza ataifanya yeye peke. Heritage mimi mwenye nao ndio mnaonyesha kama naweza ishiria na mbona gani?
Ndiyo. Kabisa.
Siko nyumba wala makuta wala magari pardo.
Hapana, basi vile mtu anaviataka na unajua watu wenyewe unavipatia vinabakiaka kwanza kufamia zu unakuwa misa hola hapo ndio kwanza kwenda fie porte-monnaie yako kuangalia dokima za pariseli kuangalia kama uliataka nini ndio vinakuwa vya kwanza. Mimi naangalia kusema nisikuache vile na nisikuache unateseka, nakuachia papa Rugwagwa kanimchunga naye watoto yangu. Mpendi watoto wangu wangake bakwe basege na mubaba iko hapa.
Eh. Sawa, haina problem.
Nani papa kase?
Ya.
Mimi naona kabisa urishajisantire kwenda.
Baba, basi niko kusafari.
Kwenye mwanaume nasemea vile maraka alishaona kifo mumacho.
Wiwi.
Juru wanasema mwanaume mwatakufa nasikiaka mumacho na mumwili.
Ile ndio nakuwa neno ya kwanza. Ile kabisa ni adasha ya kwanza yenyewe na
Bo elesema niachie héritage ya bibi yako na iko nasikia kesi mimi sina problem ndamuchunga.
Ero watoto wangu hawezi teseka na we yuko pale na yeye yuko pale, mtawachunga pamoja. Unasikia nani mkali?
Niko sikia shehe.
Tubakie muishi kwa umoja. Kama mtu anakufa ni mapendo tu njoo amri kubwa yenyewe Mungu alituachia. Sasa mpendane na mchunge watoto mzuri. Kisi mlikuwa unanichunga kandi nao mchunge. Chunga watoto.
Bo basi papa kazi nimesikia.
Ndiyo baba.
Ndaona kama vitawezekana ile vitashindikana.
Ndiyo kabisa.
Ndaona gizi ya kumchunga baba.
Basi baba ujikaze sana.
Bo mama Davina mimi nakimbia kwanza.
Sawa papa. Sawa
Bokase.
Ya.
Mimi nafika kwanja hapa hivi magharibi ndakuletea. Na huko nakula nini?
Mie baba vya kukula mukote tu mafuri.
Mafuruiti ndio iko napenda.
Ewe.
Roho iko yulu yulu, haiko apenda chakula.
Chakula wiwi.
Sasa na mbona mimi nasikia wanasema mtu mwenye anachangaka changaka mafuruya na kwa na riski ya kunyamba ndege. Sikia haiwezi kufikia kweli.
Sasa baba vile vitu na mimi nilitaanza kuona virezo yako pale na basi na ndenda mbio hakuna makuta chakula niko nakula.
Ongoya nione kama ndakuletea mafurui papa.
Asante baba.
Ay, pole sana.
Sasa pale papa Kase. Sasa unaenda ambia mwanaume mwenzako anichunge mimi na watoto. Uliwaza nini?
Ile njo neno ya naume mkali.
Eh.
Kandi wona sana anaweza kuchunga na haikale na wewe. Anaweza chunga watoto wangu na haikale na wewe. Mtu gani mwenye atakuwa anatoka nje njoo kuchungia watoto vile vilisaka kuwa. Ile ni neno moya yenyewe ilitoka murezo ya chanaume ya kusema ke mimi na raisonner so hakuna mwanaume mwenye saka ona mbali. Mimi nimeona mbali, mimi nasema ke watoto yangu kandi basiku wake basegula. Mimi nasema kaisa wewe njoo ubakiane naye yule papa kabisa, yeye anaweza kuchunga bini na chunga watoto wangu mzuri.
Eh.
Ndiyo.
Sawa. Hivi ndio vile umedecide sawa.
Ndiyo kabisa.
Ngoja niende kwa juu.